Ilikuwa hafla ya kuadhimisha mwaka mmoja tangu kuzinduliwa rasmi kwa mfumo wa kidijitali unaosaidia kutoa huduma kwa wananchi kwa njia ya kidijitali, hafla iliyowaleta pamoja viongozi mbalimbali nchini wakiongozwa na Rais William Ruto na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi.
Thank you.
Rais William Ruto akisifia mfumo huo wa e-citizen na kusisitiza jinsi umesaidia pakubwa katika kuhakikisha utoaji wa huduma bora kwa wananchi, kwani kupitia mfumo huo Mkenya yoyote anaweza pata huduma katika mtandao ikilinganishwa na hapo awali ambapo ungehitajika kufika katika ofisi za kiserikali kupata huduma husika.
Now from the comfort of your home and with just a mobile phone, you can renew your driving license, register a business name or a business entity, or apply for a marriage certificate. Tasks that once took weeks of travel, paperwork, and
Huku mashirika yaliyojiunga na mfumo huo yakiendelea kueleza faida zilizoletwa na mfumo huo, Rais Ruto ametoa onyo kali kwa mashirika ambayo bado hayatumii mfumo huo kutoa huduma na haswa katika ukusanyaji wa mapato, akisema ameyapa muda wa wiki 1 kuhakikisha kwamba yanakumbatia mfumo kikamilifu.
There are government agencies that are still dodgy, and I want to put them on notice. These entities have yet to comply with my directive that their services and payments and revenues must be on e-citizen platform so that Treasury can follow on the revenues.
Rais Ruto aidha amesisitiza kuwa atatekeleza ahadi yake ya kuboresha shughuli za serikali kuwa wazi na za kuaminika.
I personally will lead in making sure that we deliver on every commitment we made to the people of Kenya because it is the least that we can do.
Katika juhudi za kuboresha zaidi mfumo huo, Rais Ruto amedokeza kuwa serikali inapania kuongeza mfumo ya kidijitali katika mfumo huo kama vile utumizi wa akili unde itakayosaidia kutoa huduma za haraka zaidi na kupunguza wakati unaotumika katika kutoa huduma kwa wananchi.
With AI, we can move from reactive to proactive service delivery, anticipating the needs of citizens.
James Mwangi, Undugu TV.